Niko poa.
Eh bana, waambie watazamaji majina yako kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Wahehe wote Tanzania. Yaani unavyoniona mimi nawakilisha Wahehe wote Tanzania. Yaani hata kama upo nje za nje, lakini mimi ndo rais wao. Rais wa Wahehe wote Tanzania, mkombozi wa nchi, mfalme katika nchi. Nani asiyemjua Chief Adam Sapi Mkwawa? Ndo mimi hapa ndugu yangu.
Bana, kwanza tuambie hivi vikombe vya nini?
Hivi vikombe? Hivi vikombe bwana, kulikuwa kuna timu nyingi zinashiriki hii michuano, zote zishakung'utwa kung'utwa, zishagongwa gongwa, zote hazipo. Sasa kulikuwa kuna mtani wangu na yeye, unajua kwenye msafara wa mamba hata kenge akosi. Sasa kale kamamba kale kamejaribu kupatapata angaizi, mwisho wa siku kamesanda. Wamekutana wauza juisi watupu juzi pale nani pale Ruangwa. Mwisho wa siku sasa wakikutanaga zamu na watoto wa Modi. Ni shamba la bwana Eli, mbuzi bwana Eli. Mwisho wa siku sasa kamwili mwenzie kamdufua mwenzie, Simbilisi huyo katoka. Sasa nikimwangalia Simbilisi maskini wa Mungu yule, nikimwangalia kwenye ligi kuu hana chake, klabu bingwa shamdufua, kwenye Azam Federation shamdufua, sasa hana cha kugombea msimu huu. Sasa jamani, nikimwangalia Simbilisi, kwa sababu sisi tuna roho nzuri wana Yanga. Sasa nikiwa kama rais wa wote Tanzania, msimu huu naenda, tunajua tunaenda kuumaliza msimu huu. Sasa nikimwangalia mimi naenda kutangaza ubingwa wangu kesho kutwa tu pale dhidi ya Dodoma Jiji wachunga ng'ombe pale Chamanzi. Nikimaliza mechi ile, basi Simbilisi mwa msimu huu tumwambie tukutane msimu ujao. Wao hana hata kikombe. Sasa nikaona sio vizuri, nikaona bwana nimwandalie kikombe chake, maana kikombe chake msimu huu cha kugombea ni hiki hapa. Hiki hapa. Kwa wale watoto wa Mudi, watoto wa Mudi. Jana nimeongea na uongozi wa TFF nikasema ndugu zangu hawa wamebaki wazurulaji kama watoto wa kufikia watoto wa Kimbo. Kwa hiyo hawana hata kombe msimu huu. Wakasema TFF, kama ukiwa rais wa wote Tanzania unaweza ukawaletea kombe lolote.
Tuambie mechi ya leo umeizungumziaje? Mechi ya leo.
Nimewaletea kombe hili hapa. Nimewaletea vikombe vidogo vidogo hivi hapa hivi waje wachukue.
Haya, tuambie mechi ya leo, mechi yako leo.
Na kama wanataka ile hapa mechi ya leo.
Oya, Mechi ya leo. Mechi sasa.
Mechi ya leo kwa kweli wanasema show game. Mtoto alikuja kutafuta matokeo lakini kashindwa kufurukuta mbele ya wananchi wenye hasira kali. Na wapinzani wetu niwaambie, wakiona dakika 45 za mwanzo zimekwisha, mmetoka sare sare. Ukimwona Nabi anafanya sabu, wewe mpinzani toa timu uwanjani. Ila kama utakuwa king'ang'anizi kama kupe, kitakachokukuta ni kihama kama kilichomkuta huyu. Huyu anamuita sijui nani, mnamuita Malumo. Huyu anaitwa Malundo, na nyinyi mnasema Malumo, huyu anaitwa Malundo. Kwa hiyo yale Malundo sasa nishamrundikia ndani huko. Ndio. Kwa hiyo sasa huyu naye kwa haraka haraka kwa jicho langu la pili nishamgudua. Kwa hiyo naiona fainali hii hapa coming. Kwa hiyo sasa naona kabisa uwezo wa kubeba kombe la shirikisho la kafu. Naona uwezo huu ninao, sababu ninazo na 100% wa kubeba kombe la kafu.
Sawa.
Naona
Ngoja tugeukie kwa mwananchi mwingine huko. Bana, mambo vipi?
Safi salama. Manga.
Majina yako?
Majina naitwa Masai Nyota, ni mwananchi piwa wala sio chang'aa.
Umeionaje mechi leo?
Nimetazama hii mipira ya leo na hata mpaka nikasahau ni nani ambaye nifunga, sababu kwanza furaha ni sidi ndugu yangu. Niseme hivi, wale ndugu zetu wazee wa Mikia ama aka Babu Junior walijusi kati hapa wanacheza hapa wanacheza, lakini wanashindwa kutoboa. Sisi tunaenda na mwendo wa manati ni hapa, alafu tukifuta namna hii bado kuna moja tunaenda kupiga ugenini, tukiachia hivi tunaua mtu. Basi. Na Yanga ndio timu pekee ambayo inaweza ikachukua kombe ya dunia, ni ya dunia
ya shirikisho
ya Afrika na kuleta hapa Tanzania.
Na mategemeo gani mnavyoenda kule sasa?
Mategemeo. Ni kuchukua hiyo kikombe na kuleta hapa mwali na kuweka heshima Mama Samia Suluhu Hassan, rais yetu ya nchi, ambaye anaweza akanatoa shilingi 10,000 na ni 10,000 ama ni milioni?
Milioni 20.
Milioni.
Matunda. Naam.
Yanga hii mabao mawili ambayo wameyapata leo, mabao 2-0 dhidi ya Marumo. Unaiona nafasi gani kwenye kuingia nusu finali sasa kwenye mechi ya marudiano?
Yaani katika kitu kigumu kwenye mashindano yote ni nusu fainali. Achana na robo, achana na fainali yenyewe, katikati nusu. Ukishaonyesha uelekeo wako katika nusu, basi ushakuwa mshindi tayari. Na sisi Yanga ndio wa kwanza kabisa kutengeneza historia toka uwanja huu ujengwe, au sio? Kuna historia ya kucheza nusu fainali yenyewe, hiyo iweke pembeni, hata kama tungefungwa. Kuna historia ya kumfunga mtu nyumbani alafu goli mbili alafu bila. Hatari hiyo mwanangu.
Unaiona Yanga kwenye PM3 boli.
Bao lake la pili aliloliweka pale.
Yani yule kawapa mwanaukome, kawaambia nyinyi si hamnitaki South Africa, au sio? Ngoja ngoja.
Mapema sana.
Morrison kawaambia nyinyi si hamtaki South, wape salamu.
Yeah. Wape salamu.
Wape salamu.
Wape salamu.
Kawapa salamu hapa hapa, kamaliza katulia.
Bwana, kidogo nije kwa Mkali.
Naam.
Mkali, watani zenu walikuwa wanaamini kabisa hamwezi kutoboa hapa. Leo mmeshinda mbili. Una salamu gani za kuwa?
Hao ni watani, waendelee kuwa na utani wao. Sisi ambao tuko serious, ndio maana kila sehemu tunaongeza kwenye ligi kuu, sijui ni FA tunachukua. Ili hapo oya, nikwambie kitu kimoja. Sisi kombe tushalichukua, bado tu kufika homo. Wewe yani mama yetu rais wetu anatupa hela, yani tupoteze hela.
Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo, mama.
Mama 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 huyo, mama mama huyo. Mimi nakwambia sasa ili kombe tusipochukua ile kombe finali, basi interview inadumu. Tusipochukua kokote kunikuta ndugu yangu nivue nguo zote tusipochukua finali ile.
Acha
Ili kombe kabisa nakwambia.
Ana Saula.
Lakini na Saulo kabisa mapema. Lakini ile kombe tunachukua 100%.
Yeah.
Watu wanajua kama oh, tumeshinda mbili kwa tutapiga. Kwa hiyo Yanga tuende kule tupige la kwanza tumetulia, la pili, la tatu, la nne sasa tutakuwa Yanga au UTOPOLO jamani. Sisi ni wananchi. Kule tumepiga huku na huko tunawapiga mbili tuna defense.
Kwanza nikwambie, kwanza sisi sikia nikwambie, wananchi sikilizeni. Sisi kama Yanga uwaga tunaihofia mechi ya nyumbani kuliko ugenini.
Hii ni Yanga mdogo kabisa. Ugenini uhakika.
Ugenini siku zote sisi tuna uhakika.
Naamini mnaenda kupata matokeo.
Yaani huko tunaenda kupiga kama zote. Kumbuka tunazungumzia Yanga hiyo. Yanga.
Sio ng'ombe.
Sio ng'ombe wa shule kwa bwana Mkali. Mimi sijaona ahadi yako leo kabla mchezo wa leo. Vipi?
Hii mechi ya leo kweli kupo ngumu, nakwambia kwa South Africa ni wakali. Mimi hata kuja hapa Uncle Zuma ndo kaniambia mdogo wangu twende, nikamwambia oya, kwa tunaenda tunafungwa, ambia hamna mwanangu nisikize mimi. Huo sio usazi, sijui alipandisha sielewi. Kitu fika hapa kaniambia Pablo, kweli wewe unaona. Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku nataka mlivyoona position kwanza kwa wanaongoza kwa sababu ni wachezaji wa pili wazuri by the way South Africa. Umeona mara kwanza wametuongoza kila kitu, lakini mwisho wa siku mpira nini? Mpira ni goli. Yanga Yanga
Yanga Yanga hiyo. Yanga Yanga hiyo. Yanga Yanga hiyo. Yanga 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 hiyo. Yanga Yanga hiyo. Yanga Yanga hiyo.
We final.
Ebane.
GSM.
GSM. Wewe GSM. Tena GSM. Tena GSM. GSM. Inatosha, inatosha.
Bwana wape pole kidogo watani zako. Wape pole.
Watani zangu.
Pole.
Tuwashauri. Tuwape ushauri.
Wape ushauri.
Watani tunawaambia kitu kimoja. Siku zote sajilini wachezaji kwa ajili ushauri huo au sio?
Ushauri huo.
Ushauri waweke hela.
Kwa ajili ya mashindano, sio kwa ajili ya Yanga.
Yes.
Kama ni kwa ajili ya kuifunga Yanga, Yanga haina kombe la kuwapa nyinyi, lakini wametufunga juzi.
Yeah.
Tunawatengenezea kombe lao. Kombe la kumfunga Yanga. Hilo kwa ajili yao tu.
Na kama wakitaka makombe, mausazi wa kwengi waandikie makombe.
Nasemaje? Wapinzani wakitaka makombe wapate hata vikombe vya kahawa.